And all the time? Upande huu wa Makueni ili tuize kuungamia mbua Bunyore pale. Hii wale kule wanasimamisha. Unasia ko tuize ungamia mbua tibo. Ku nena mitoki. Kazi yangu ilifupishwa ambaye ndiye babake Mheshimiwa Kana. Niseme poleni kwa mpoteza mzee. Inahitaji kuwekwa ile vidhibiti mwendo, bumps, eh? Nafikiri hilo ni jambo ambalo linatakiwa kuangaliwa. Na tuendelee. Because it's not easy. Sometimes we might come here and say all manner of things, lakini unajua bado mama akiamka anaona amekuwa akiangalia na ni kweli, ni kweli, ni kweli mzee hayuko. Kana na the other kids wanaamka, mtu anaambiwa baba hayuko, sio jambo la kawaida. So we pray to God that He gives you, the entire family, the strength to continue bearing this loss. Speaker Mbilu alifanya kazi yangu ikawa fupi sana kwa sababu he reminded us what the priest told us. Hizo mambo, almost in the commandments. Thou shalt not steal, don't do the other, don't do the other. We are complicating things in the minds of Kenya. This thing we are calling corruption. Nafikiri, it confuses Kenyans. Ni wizi. It's simple, a simpler thing. Ni wizi. Ndio hiyo hiyo tuliambiwa. Ni kusema marais wale wezi zaidi duniani. Na mkisikia your president has been ranked number 2, the most corrupt, na wetu ndio amekuwa number 1. Hiyo inaitwa corruption, ni wizi. And that's what we are being told not to do. When endelea. That was Wednesday last week. Sasa vile mambo imechukuliwa, imekuja, imekuja, amemwona. Lakini walipomuona planning. What he was planning is what our brother, a senior brother, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametoa.
Are being treated at Nairobi Hospital. What should they realize revenues in excess of 12 billion? So surely there is a misplacement of priority. Waua wauawe, ukisema washikwe, ni jukumu letu kusema hiyo ni makosa, na hatuwezi kuambiwa iko mtu tumetukana kwa kusema hivyo. Wengi bado wako nyumbani, hawajaenda shule. Tukikwambia your policy is failed, hiyo si makosa. Hiyo ndio kazi yetu kukukosoa. We will never go the level. Hiyo William Ruto unataka kutupeleka huko ndio tutoke kuangalia mambo yale ambayo yanahusu Wakenya. We will not go there. Huko huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, who does not know him, his record? Who does not know his record? Umekosa jambo lingine ya kuambia Wakenya, unaanza kutuambia mambo ambayo wewe mwenyewe unajua ni ya respect others. We know you have said time and again that we don't have brains. Yeah? Lakini Kenyans are going to decide between you and us who has brains. Yeah? Na hivi akamba hii. Ndaza ne mwatabwa. Mei 15. Mwenda ni mwata. Kiokie. Ke mosie. I usumbe we mosie. Nemombe hivi. I want to fully associate with the written statement that has been read by our brother Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwamba kwa sababu tunaelekea uchaguzi, yale makesi yote ambayo yamewasilishwa kotini kuhusu mambo hayo ya uchaguzi ni lazima yapatiwe priority because we cannot go into next year's election with a discredited technology ile iko hii ambayo imeletwa na watu wa Smartmatic. We cannot, and therefore the judiciary, which is our last line of defense, must move with speed and ensure. And we are not asking to be favored. We are just saying decisions are made one way or the other, because IEBC has been intimidated by William Ruto through the head of public service. Kila kiongozi yoyote akiingia kwa ofisi huwa anaapa, na unaapa, unachukua, unainua Biblia juu na unashika katiba. Protect and uphold the Constitution in its entirety. Now, under our leadership and integrity chapter, Officer, and the president of Kenya is a state officer, should know that the office he holds and behave in a manner that brings honor to the nation and dignity to the office. Mimi nataka kuuliza Wakenya, nyinyi wenyewe ndio mtakuwa majaji. Eh? Brings honor to the nation and dignity to the office of president. Asanteni sana, poleni kwa familia. God bless you.
Nikubaliane niite chair wetu wa magavana, anaitwa Wavinya Ndeti.
Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe na ona kwĩ kĩĩo Mwĩai no kyaũ ndũũ yake ya miaka mingi nĩ mami. Nona makomanie nona vike ti mana wa musaku, eh? He was handsome. Very handsome. Ona aku mami wonekana wĩkuo waĩkuo. Nengi ona yu ndeokuo. Yes, mami osa vinya. Osa vinya la cha mũsyĩ yakwa. Ndũkathingithue nĩ mũndũ mami. Ndũkathingithue nĩ mũndũ mami. Ĩkalĩla kĩvĩla noimanya nuethe na nuethe na inya wa ciana ithi. Osa wĩa ta wĩa yu no yĩta Yesu okekale vala mume akue ili. Weko mami mũciĩ waku wendeea nesa.